Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho ametupa, lakini na mimi niseme asante kanisa, ingawa mama amekaa kule, nilisema kae kule, nafahamu huku pia kuna kelele za maspika, lakini tunawashukuru kanisa kwa kutuombea. Mama anaendelea vizuri kama mlivyomsikia, wengine mmekuja, wengine mliomba kwa mbali. Mungu awabariki wote kwa ujumla kwa kutuombea, na mama anaendelea vizuri. Leo tuna ibada mbili kama mlivyokwisha kusikia, lakini zote zitakwenda vizuri, na mimi nitajitahidi kutumia muda vizuri kabisa kuweka uwiano mzuri, kila jambo litendeke vizuri na kwa wakati, na sisi kama kanisa tuweze kushiriki vizuri. Leo ni siku ambayo tulikuwa tumekubaliana kwamba tutafanya changizo letu ambalo tulilizindua hivi karibuni, tukalenga, maana ziko njia mbalimbali za kulitumikia kusudi la Mungu kwa maisha yetu sisi tuliookolewa, wanawake na wanaume, na kwa kila mmoja kwenye nafasi yake katika huduma. Maana na huduma vile vile ziko za aina mbalimbali, lakini zote zimeachiliwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kulijenga kanisa lake, kujenga mwili wake. Kwa hiyo tutaangalia kulitumikia shauri la Mungu kwa njia ya utoaji. Na kwa kuanza, niombe tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ile ya 13, tutasoma mstari wa 22, baadaye tutaruka na kuteremka chini, tutasoma mstari wa 36. Tuanze kwa kusoma Matendo 13:22. Biblia inasema hivi: na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Tumesoma ya kwamba alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme. Aliyeondolewa, kwa kuwakumbusha tu, ni mfalme Sauli, ambaye hakuendana na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kumweka pembeni na akamwinua Daudi. Na kuhusu Daudi anamshuhudia yeye mwenyewe Mungu. Anasema kuhusu Daudi kwamba nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Ile neno yote ni dogo, lakini linafunga kitu kikubwa sana. Hebu fikiria Mungu akushuhudie. Fikiria Mungu anishuhudie yeye mwenyewe ya kwamba ninaupendeza moyo wake. Unaisikiaje hiyo? Kwamba nimemuona Magdalena, nimemuona Yohana, nimemuona Margaret, nimemuona John, nimemuona Lamek mwana wa fulani, anayeupendeza moyo wangu na atakayefanya mapenzi yangu yote. Na ananena habari za Daudi mwana wa Yese. Na hii Inaturudisha katika Samueli ya kwanza sura ya 16. Hatutasoma pale. Lakini Samueli ya kwanza sura ya 16, kama unaweka kumbukumbu, weka kumbukumbu. Utaanza mstari wa kwanza na kuteremka pale mpaka wa 8 au wa 9 hapo utapata picha. Habari hiyo inazungumza juu ya Nabii Samueli. Alitumwa na Bwana kwenda katika nyumba ya mzee Yese, kwa sababu Mungu alimwambia kwamba atajipatia mfalme kutoka wana wa Yese. Kwa hiyo Nabii Samueli akatumwa. Alipofika akazungumza ajenda yake ya kwamba yeye ametumwa na Bwana, na katika watoto wake mzee Yese mmoja Bwana amemchagua. Sasa wakati Nabii Samueli anafika pale kwa Yese, Daudi hakuwepo. Na alikuwa kijana tu mdogo, yuko machungani anachunga kondoo, lakini kaka zake wakubwa zake walikuwepo nyumbani. Na kutokuwepo kwake zoezi halikusitishwa, halikuzuiliwa na mzee Yese. Lakini Mungu alikuwa anajua tu ya kwamba ngoja waende, lakini wataniuliza tu, watakwama tu. Hebu Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuna kitu hapo nakitafuta nikiunganisha. Wakati watoto wa mzee Yese wameanza kupita sasa, mmoja baada ya mwingine mbele ya nabii. Anapopita wa kwanza, Mungu anamwambia huyu siye, huyu sijamchagua huyu. Na walikuwa wanaonekana wenye sura nzuri, wakina baba wazuri kama wababa wengine, hawana kasoro katika maumbile, lakini kusudi la Mungu halikupitishwa kwao. Akaja na wa pili, Bwana anamwambia Nabii Samueli, hata huyu siye. Sasa kwa sababu Samueli hakuwa anajua ni nani, akaendelea kuruhusu wapite, wapite, wapite. Wakapita wote waliokuwapo. Baada ya kumaliza kupita pale, Mungu akamwambia Samueli ya kwamba katika hawa wote hayuko yule aliyekusudia. Akampelekea Samueli kuuliza, hakuna mtoto mwingine? Ndipo sasa Yesu akazungumza akasema, yupo mwingine, lakini yupo anachunga kondoo. Na kwa sababu zoezi lilikuwa linatendeka, wamesimama. Nabii Samueli, utakwenda kusoma mwenyewe pale ile Samueli wa kwanza sura ya 16, akamwambia hivi ya kwamba hatutakaa, hatutaketi mpaka na huyo afike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuma wajumbe haraka, maana Mungu huwa anapitisha kusudi lake mahali ambapo amekusudia na mahali ambapo yeye mwenyewe amechagua. Si kwamba wengine ni wabaya, wanaweza kufanya mambo mengine mazuri tu, lakini kwa mwelekeo huo hawakutosha, hawakuenea. Daudi akafika. Mtu mwenyewe anapofika, jamaa, na rubega lake, sandozi zake, toka machungani, hana ile shepu inayoweza kuitwa shepu ya kuwa mtarajiwa wa kufanya kitu chochote, lakini kumbe amebeba kitu ndani yake. Baada ya kufika, aliposogezwa tu namna hii, Biblia inasema Samueli akaambiwa, huyu ndiye, mtie mafuta. Kwa hiyo Samueli akamtia mafuta Daudi. Na maelezo yaliyofuata ni kwamba Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo kwa kutazama sura ya nje, lakini Mungu anaangalia nini? Ule moyo wa Daudi ulikuwa umeambatana na kubeba kusudi la Mungu.
Moyo wa Daudi. Na ndio maana sasa katika Matendo 13 hapa tumesoma ya kwamba Mungu alimuona Daudi mwana wa Yese, moyo wake ukaridhika, aliupendeza moyo wake. Ndipo sasa Daudi akaingia kwenye majukumu. Majukumu aliyoingia ya mwanzo mwanzo ni yale ambayo tunayafahamu ya kumuua Goliath. Wakati yeye hayuko hata kwenye jeshi, ameenda tu, ametumwa na baba yake, kawaangalie ndugu zake, aone hali yao, kwa nini wamekawia, kwa nini hawarejeshi. Alipofika pale akakuta yule jamaa anajiinua na tukana. Daudi akauliza, hivi atafanyiwa nini atakayeweza kupigana na huyu Mfilisti akamuua? Kaeleza kwamba ukoo wake hautakuwa na jukumu la kulipa kodi. Lakini jambo jingine akaambiwa kuna bonus ya kuoa binti wa mfalme. Ipo bonus ya namna hiyo, atakuwa mkulima wa ikulu. Bonus kubwa hiyo. Lakini Daudi hiyo haikumsumbua sana. Kilichokuwa kinamsumbua Daudi ni kutukanwa Mungu wa Israeli. Ile ilikuwa inamsumbua sana, kwa sababu alisema hivi, atatutukanaje huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu? Maana yake ambaye hana agano na Yehova atutukane sisi watu wenye agano? Haiwezekani. Naifahamu hiyo habari. Aliingia vitani chap chap, Goliati chali, shangwe ikafuata, wamama wakatunga nyimbo zao wanasifia. Baada ya hapo Daudi baadaye kabisa, baadaye, maana hapo katikati alianza kufukuzwa kwa sababu inaonekana na kibali kikubwa, lakini kumbe moyo wake Mungu aliuona umenyoka, unaweza ukabeba kusudi la Mungu. Sasa ameendelea sasa kama mtumishi huyo Daudi. Ninaomba sasa tusome ule mstari wa 36 hapo hapo sura ya 13 ya Matendo. Biblia inasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Alilitumikia kusudi la Mungu. Sasa nataka niwapeleke kwenye tukio moja kubwa ambalo linaonyesha moyo wa Daudi na jinsi alivyolibeba kusudi la Mungu kwa maisha yake. Twende Nyakati wa Kwanza, kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29. Tuone tukio moja katika miaka yake ya kumalizia kutumikia kusudi la Mungu, na mbele yake kulikuwa na jambo linahitaji kukamilishwa la ujenzi wa nyumba ya Bwana, la ujenzi wa hekalu la Bwana. Lakini yeye muda ni kama unaishia ishia sasa. Naomba watakatifu, fungua mahali hapo tusome pamoja. Na ninaomba sasa tufuatane vizuri, tuone kwa nini Mungu anazungumza amependezwa na moyo wa Daudi. Moyo wa Daudi ulikuwa wa ajabu sana, ulikuwa wa kujitoa. Tuanze na mstari wa kwanza, Nyakati ya Kwanza sura ya 29. Tuanze na mstari wa kwanza, tutakwenda hatua kwa hatua. Tukio hili ni la utoaji, toaji wa hali ya juu, wa kujitoa kwa kumheshimu Mungu na kazi yake. Biblia inasema hivi: kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali au angali ni mchanga bado na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa nani? Si kwa nani? Si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote, Daudi anasema sasa, kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, Dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kumbe wakati Daudi anaendelea kutumikia kusudi la Mungu, Mungu alikuwa ameweka utaratibu kwamba Waisraeli hawatakuwa wanaenda wanahamahama. Ile kutembea na sanduku la Bwana mara liko hapa mara liko pale, Mungu akaweka utaratibu, hawatafanya hivyo. Mungu alitaka wawe na maskani, wawe na mahali pa kudumu, pa kumwabudu, sio mara kwenye hema ya kukutania, mara mahali fulani. Na utaratibu huo ukaangukia kwenye utawala wa Mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Ukaangukia kwa Daudi. Kumbe kwa kulijua hilo na ya kwamba analitumikia kusudi la Mungu muda wote alipokuwa anaendelea, Biblia inasema ya kwamba kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha na kadhalika. Aliweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Na hiyo akiba ni ile ya pamoja, ya kwamba utakapoanza ujenzi kuwe na dhahabu ya kutosha, kuwe na fedha ya kutosha. Kwa hiyo aliweka, alikuwa na utaratibu, alikuwa na mpango. Na mimi nataka kusema hivi ya kwamba kazi ya Mungu inaenda kwa mipango, inaenda kwa utaratibu, ili tuweze kufaulu. Hata kama ni wewe binafsi, maisha yako, maisha yangu, lazima kuwa na utaratibu. Una malengo, lazima kuyaweka yale malengo, na yanaweza yakachukua wakati ukaanza mchakato wa taratibu, lakini baadaye kuna kitu kikubwa kinatokea. Daudi anatufundisha ya kwamba aliweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa ajili ya hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu, utoaji ni mojawapo ya jambo la baraka sana. Kama unataka Mungu akuinue haraka, uwe mtoaji. Na huu ni ushuhuda ninao mimi, unao na wewe na watu wengine. Utoaji unamtoa mtu kwenye ufukara. Utoaji unakuinua na kukuweka kwenye kiwango kingine cha maisha. Na kwa wale waliofundishwa siri hii, hawachezi mbali na kutoa na kumtolea Mungu kwa namna mbalimbali, kwa kazi ya Mungu, kwa kusapoti kazi ya Mungu, kwa watu, kusapoti watu, kusaidia watu wenye shida. Inafungua milango ya baraka ya ajabu sana. Daudi aliweka akiba kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende hatua ya pili, mstari unaofuata wa tatu. Ni Daudi huyo huyo kiongozi wa Waisraeli. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu, za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000, anaendelea kusema, za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna itakayofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Hatua ya pili ni akiba yake mwenyewe kwenye benki akaunti yake mwenyewe. Anazungumza licha ya Ajili ya nyumba, lakini kwenye hazina yangu mwenyewe, kwenye akiba yangu mwenyewe, na kwenyewe nakwenda kutoa, naitolea nyumba ya Mungu. Daudi alipozungumza hivyo, alifungua mlango na alifungua mioyo ya watendakazi wengine, maakida na wengine. Tutasoma. Na ndiyo maana Mfalme Daudi aliupendeza sana moyo wa Mungu. Sio tu kwamba alikuwa ni mfalme katika kuongoza Israeli, lakini alikuwa mtoaji sana Daudi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanatamani nimalize watoe? Au sinyoshe mkono? Maana watu wamejiweka tayari. Kuna watu wanasema mchungaji amalize mapema mahubiri yake, maana nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana. Maana tumeambiwa mwezi mzima. Na mimi ninaamini ya kwamba utoaji wa leo utakuwa ni utoaji kama wa wakati wa Agano la Kale wa kina Daudi. Walikuwa kama na mashindano, walitoa kwa furaha na kwa hiari. Na huo utoaji wa namna hiyo unaleta baraka kwa maisha ya watoto wa Mungu, ukiwemo na wewe. Daudi akasema, ninatoa kwenye hazina yangu mwenyewe, ninakwenda kuangalia kwenye akiba yangu mwenyewe. Na hapa ndugu zangu, tuna wakulima, tuna wafanyakazi, tuna wafugaji, tuna benki akaunti zetu. Roho Mtakatifu azungumze na wewe, hata kama sio kwenye fedha, una mifuko huko, una mashamba. Ndio maana mitume waliuza, hata wakati wa mitume watu waliuza mpaka maeneo yao, waliuza mpaka mashamba yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo pakukamata pako pengi, kwenye mifugo, kwenye mashamba, kwenye maeneo, kwenye viwanja, unaweza ukakamata pale ukaleta kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Na pale kuna baraka ya ajabu sana. Daudi alitangulia kutoa na alitoa kweli kweli. Hebu tuendelee, tuteremke chini taratibu, twende ule mstari wa 6. Biblia inasemaje hapo kwako? Inasema ndipo wakuu wa mbari au wa ukoo za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na makida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa. Kwa namna gani? Mlio na Biblia hapa? Kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi. Jamani, huu tunaokwenda kufanya unaitwa utumishi. Wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darkon 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 10,008 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa wavitie katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakahuzunika. Wengine hawana Biblia hapa. Ndipo hao watu wakafanya nini? Wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa kazi, kwa hiari yao wenyewe walimtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi na furaha kuu. Watu hao walitoa kwa hiari yao wenyewe, na mimi nimekuwa nikisema hivyo, na ndivyo tumefanya hapa Yerusalemu. Nakumbuka mwaka jana tumefanya utoaji mpaka watu walikuwa wanarudia. Ametoa lakini baadaye anasema naongezea tena. Anatoa baadaye anasema namtolea na mjukuu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kutoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Na kwenye kutoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, kuna baraka tele. Sijui nieleze kwa maelezo gani ujue ya kwamba utoaji utakunyanyua, utakutoa hapo. Kuna watu wengine hawajafundishwa mambo haya, ni wabanizi, ni wachoyo. Sasa hebu Swali, anayeufanya huo moyo wako wako kamoyo kana dunda dunda ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni Mungu aliyekufikisha hapo ulipofika mpaka sasa uko mahali fulani. Ni nani? Ni Mungu. Na huyo ndio tunakwenda kumtolea, anayeshikilia uzima wako na uhai wako na maisha yako ya baadaye yako mikononi mwake. Huyo ndio tunakwenda kumtolea. Hatuzungumzii mtu mwingine, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utoaji unakupa kibali mbele za Mungu, unakupa kibali mpaka mbele ya wanadamu. Mimi nimejifunza kwamba mtu mtoaji anayemtolea Mungu kwa namna mbalimbali ni mtu asiyefilisika, ni mtu aliyebarikiwa. Wewe unatoa huku unashtukia Mungu amefungua mlango, na wewe huku tena unabarikiwa, watu wanakuangalia. Nakwambia hivi, ukiwa mtoaji utasaidiwa au utapata sapoti na watu usiowajua. Mungu ana uwezo wa kutuma mtu kutoka mbali kuja kuiangalia hali yako asiyekujua kabisa, kaongozwa na Mungu mpaka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoaji ni siri ya ajabu sana. Daudi na watu wake wakatoa kwa hiari. Kwa hiyo hawa maakida na viongozi wakatoa na wakafurahi. Na utoaji wetu wa leo ni wa furaha. Tutakapoanza hili zoezi ni haraka haraka, ni haraka haraka. Kama tutaelekezwa kusogea hapa, tunapanga foleni mara moja tunatoa. Na ukisikia unataka kuongezea, ongezea. Haleluya wana Yerusalemu. Haleluya watu wa Mungu. Na hatuwezi kubeba kazi ya Mungu bila utoaji. Maono ya aina yoyote makubwa. Si mnaona Yerusalemu tunavyoendelea? Na hapo sio mwisho, bado tutaongeza tena kabla ya kwenda juu hivi. Sasa hivi nizungumze kwa taratibu. Kwa nini washirika wa Yerusalemu huwezi kuamini ya kwamba tayari hii hatua tuliyofikia Yesu ametukuzwa sana. Kuna heshima kubwa sana Mungu amepewa kwa ajili ya jengo hili, kwa sababu ni la kwake. Na uwekezaji wa namna hii mkubwa namna hii wa pesa yako na pesa yangu na mali yangu ni wa kudumu. Ni wa kudumu. Unaweza ukafanya vingine havidumu. Havidumu, lakini huu ni wa kudumu. Utabarikiwa na vizazi vyako vinavyokuja kwa uwekezaji wa hekalu la Bwana. Nimewahi kufundisha nikasema, unafahamu, tukitambua siri ya kuwekeza kwenye ufalme itatusaidia sana, kwa sababu unaweza ukawa na mali nyingi sana na ukawekeza ukawa na miradi ya kawaida, na hiyo Mungu atubariki tu kila mmoja kwa jinsi ambavyo Mungu atamjalia. Wekeza huko na huko, wekeza huko na huko, lakini usisahau kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Uwekezaji wa ufalme wa Mungu una kumbukumbu mpaka mbinguni. Namkumbuka Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10 kianzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale, anaambia kwamba sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Sadaka yako, matoleo yako, kujitoa kwako kunawekwa kumbukumbu mpaka mbinguni. Mungu hataweka kumbukumbu mbinguni kwa sababu umejenga ghorofa lako. Hilo ni la kwako, lakini la ufalme unawekewa tiki. Uwekezaji wa ufalme wa Mungu unawekewa kumbukumbu, na ndipo watu watapata thawabu kwa Mungu kwa sababu ya kujitoa kwa kazi yako. Hivi mimi kwa mfano shida hapa nijenge, na namuomba Mungu anisaidie niweze kujenga hapa, niweze kujenga hapa, na ni nzuri kwa sababu itanisaidia, nitasapoti kazi ya Mungu. Lakini kujenga kwangu na kuwekeza huko sitapata thawabu kwa sababu nimejenga pale, nimejenga pale. Lakini hii tunayokwenda kuitoa ni thawabu yako kule utakakoelekea maisha yako. Shangilie Yesu, shangilie Yesu. Tofautisha. Unaweza ukawekeza mali zikawa nyingi, lakini kwa Mungu kiduchu. Ukawa mashuhuri, kwa Mungu kiduchu. Baadaye hizo mali Mungu amekuchukua, Wanaanza kuzigombania, wengine wanauana kwa mali za ndugu zao. Sasa hivi kuna wimbi la kugombania mpaka maeneo, mpaka maviwanja, watu wanauana kwa ajili ya mali, viwanja. Weka malengo, Mungu akubariki, wekeza hapa na hapa, chukua mali hiyo, wekeza katika ufalme, somesha watoto wako, saidia ndugu zako, saidia yatima, saidia wenye shida. Unapofanya hivyo unamkopesha wa mbinguni, utaikuta thawabu yako wapi? Mbinguni kwa Baba. Haleluya watakatifu. Ndio maana wazee hawa wakina mzee Absalom na kina Simba walitufundisha utoaji tukiwa vijana. Mimi kwa kweli na mke wangu tulijifunza hilo, na tunaposikia kutoa huwa tunatoa. Hatuna vingi sana, lakini tukisikia tunatoa. Na ninyi ni mashahidi jamani, si ni mashahidi? Kwani hamjui mchungaji wetu? Tukisikia moyoni huwa tunatoa, tunatoa kabisa, na tutaendelea kutoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu utoaji una siri ya ajabu sana. Wakati fulani nilipata kama mtihani. Wakati niko masomoni Canada, nilikwenda nimechange vidola hivi fulani vya kunisaidia. Wakati wa mwanzo mwanzo nimefika. Akaja mhubiri mmoja akahubiri. Ninazo hizo dola, sisi nilikuwa dola 200, ndio tumeanza tu chuo pale. Hubiri moto moto kweli juu ya utoaji. Nikasikia moyoni niitoe dola yote 200. Na dola 200 kwa mwanafunzi wa kutoka Afrika ni hela nyingi sana. Nasikia najaribu kuinalia, inaambiwa itoe, niweke kwenye box. Ndio hiyo ya pocket money, toa. Nikatoa dola 200 kwa mkupuo. Dola 200 ni shilingi ngapi kwa rate ya sasa hivi? Sina fika 500,000 na kidogo. Kama 500,000 kwa mkupuo tu kwenye box. Nilipoitoa nikasikia na moyo una furaha. Maana kabla ya hapo niliona kama nimebeba mzigo. Kumbe nimejitengenezea baraka mimi mwenyewe bila kujua. Lakini nimetii, nikaiweka kwenye box. Nimeiweka kwenye box pale, nimetoka pale nina furaha, lakini sina pocket money kabisa. Sasa sikiliza. Baadaye siku ya pili nikasikia inatangazwa nafasi fulani ya supervisor wa pale chuoni. Yule ambaye moyoni, ngoja na mimi nikaombe huo supervisor wa namna gani? Ni wa kusimamia tu maeneo ya chuo na wasimamia watu wanafanya usafi. Na atakuwa analipwa kila wiki, unalipwa, unaandikiwa kacheki, unalipwa. I say tumeenda watu kadhaa hivi. Si mchujo ukatoka Tanzania ndio supervisor amechaguliwa. Nikasema I say. Nikaikumbuka ile dola 200 nimeiachia yote ile. Kumbe Mungu ameiona akanibariki. Ikawa ikifika mwisho wa wiki ile Jumamosi unaandikiwa cheki ya hela kwa kusimamia tu. Na mimi nikiandikiwa naituma kwa Mamsapu Ted Shija Tabora. Shangilia Yesu na wimbo. Katusukuma sukuma. Tusukuma sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na neno la Mungu. Utoaji ni kitu cha baraka sana. Na leo tunakwenda kumgusa Mungu kwa mali zetu. Ninaomba toa, hata kama ni shamba toa, viwanja toa, mifugo toa. Angalia tena kwenye akaunti yako kuna nini, toa. Tunataka tuifikishe nyumba ya Mungu mahali inapotakiwa kufika, na baraka za Mungu zitakuwa juu yetu. Daudi walipoendelea, nataka tumalizie ili tuone sisi sote kilichoendelea baadaye. Baada ya hapo, ule mstari wa 10, ule wa 9 tumemalizia. Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu kwa utoaji. Mstari wa 10 unasema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Namsikia Daudi anavyosema, ufalme ni wako ee Bwana, nawe Umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Anasema vitu vyote vya mbinguni na duniani ni vyako, na ni kweli tumekabidhiwa tu hivi tuvitumie hapa, lakini vyote ni mali ya Bwana. Na watakatifu wa Yerusalemu nalijua hilo, na leo tutakwenda kumrudishia Bwana vitu ambavyo ametupa kwa ajili ya hekalu lake. 12, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Jamani, anayetuwezesha kupata hata utajiri ni yeye. Asipokuwezesha huwezi kupata chochote, anatuwezesha yeye. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Daudi huyo anayopendeza moyo wa Bwana, lakini anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hata leo tutakapokwenda kutoa, hakuna cha kwetu, vyote tunatoa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu. Mstari unaofuata, kwani sisi tu wageni, anaendelea Daudi hapo, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Tumalizie mstari wa 16. Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaja na kitu na hatutatoka na kitu chochote, lakini vyote tunavyovipata inapendeza sana kuvirudisha mikononi mwake. Na mimi leo nilipanga nisiwe na mahubiri mengi. Mahubiri makubwa ni ule utoaji wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kufanya ibada hii nzuri ya kumtolea Mungu kwa hiari? Hebu tunyoshe mikono kwa hiari kabisa. Mojawapo ya jambo ambalo Daudi alipata sifa kwa katika utumishi wake mpaka Mungu akasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu mwenye kuupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mojawapo ni utoaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nikiendelea kidogo, niliwaambia hapa kwamba tunakwenda Mwanza na tumeshajiandaa tayari kwenda Mwanza kufungua kazi ya Mungu. Na hapa juzi Jumapili ile tulitoa kwa ajili ya kazi ya Mwanza. Kwa hiyo hapa katikati watu wa Mungu wataleta. Na nilienda Ilazo kama nilivyowaambia, nikawaambia kwamba jamani, wazazi, yani Yerusalemu, wanaomba na ninyi mchangie spika moja ya 800,000. Niwaeleza watu wa Ilazo. Walisimama watu wa Mungu wachache tu, hazikupita hata dakika 15 wameshakusanya. Kwa hiyo tuna spika nyingine kutoka wapi? Ilazo. Hebu tumshangilie Yesu kutoka Ilazo, ya kupeleka Mwanza kwenye kazi ya Mungu. Na huo ndio ukomavu wa kanisa, na huo ndio ukomavu wa Wakristo wa kweli. Hatuwezi kugoigoi, haiwezekani. Utoaji ule wa nguvu wa moyo utatufanya tufike mbali hata kazi ya umisheni. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ninaomba tusimame nimshukuru Mungu. Leo ni kazi moja tu, na hiyo kazi tunakwenda kuifanya kwa furaha. Takapokuwa tumemaliza hiyo kazi kwa furaha, baadaye itafuata ibada ya ndoa. Lakini leo kuna kazi moja ya baraka sana ambayo iko mbele yetu. Nikiendelea na Mwanza kidogo, watu wa Mwanza wamejiandaa.
Sayuni tunakwenda, tuna kwaya kama 4 hivi za watu wa Mwanza ambao wataungana na sisi pale. Na watu wa Mwanza pia, baada ya kuona moyo wetu wa kujitoa kwa kazi ya Mungu, wametoa vyombo, na hivyo vyombo vinatoka kwa mzee Batezi mwenyewe, vyombo vya thamani ya 700,000. Vitakuwa pale uwanjani 700,000, na wanagharimia wenyewe, sio sisi. Vya 700,000 vya siku tatu tu, vya 700,000 tavikuta Sayuni vile vyombo pale. Tunakwenda kuhubiri siku tatu, na mimi ninasimama kama mwinjilisti kwa siku tatu. Huwezi kubeba maono makubwa kwa ugoigoi, haiwezekani. Na sisi Yerusalemu hiyo tumeshaikataa, na ndio maana tutamaliza hili jengo baadaye, licha ya kwamba wengine watakaa hapo juu, kanisa hili litajaa. Tutaanza ibada mbili, na waambia huko tunakoelekea kule mbele, ibada mbili hapa, maana moto wa Bwana utashuka. Ni kwa nini? Kwa sababu pia tunaibeba kazi ya Mungu kwa mali zetu. Huwezi kuwa kanisa lenye nguvu na ugoigoi wa kutoa, haiwezekani. Tunaibeba kwa mali zetu. Na Yerusalemu watu wengi Mungu amewabariki, wengine wafanyakazi, wengine wafanyabiashara, wakulima, tumebarikiwa. Hebu mwambie jirani yako tumebarikiwa. Na tutaendelea kubarikiwa. Useme na maneno, na kanisa hili litajaa mpaka kule juu, mpaka baadaye tutaanza ibada ya pili. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ninaambia wale utakaojaliwa miaka kadhaa tu pale mbele, utaona umati unafurika mpaka juu kule, na hatutatosha. Tutaanza ibada nyingine, tutaanza za Kiingereza, tutaona, maana na Waingereza wao humu English service tutaanza hapa hapa, tunapiga ya Kiingereza asubuhi asubuhi, alafu nyingine ya watu wote. Inakuja English service. Wasomi mmerundikana humu, tutapiga na Kiingereza hapa. Praise and worship, njoni tuabudu hapa kama mtajipanga hapo. Leo siombei watu. Leo siombei watu. Tumeshaomba wakati ule wa mahitaji. Leo tunaelekeza mali zetu kwa Yesu. Lakini tuabudu, tushukuru Mungu. Praise, karibu. Hallelujah. Tunaenda kutoa kwa furaha. Ukishatoa ukiona bado unaongezea. Si unamtolea Mungu. Tolee mtu. Nawekeza kwenye ufalme. Na Mungu nimesema ataangalia nyumba yako, ataangalia mpaka.
Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee.
Tuinue mikono yetu.
Nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda sana Bwana,
Yesu tunayempenda. Leo ni ibada ya kwenda kutoa dhabihu zetu kwa Bwana. Maombi yetu tunayaelekeza kwenye mali zetu. Mungu aendelee kufungua ufahamu wetu kwamba vyote tulivyo navyo tumeazimwa na Mungu, na anavihitaji tu vichache kutoka kwetu kwa ajili ya hekalu lake. Na ndani yake sasa kuna baraka, ndani yake kuna ulinzi, ndani yake kuna ushindi. Naomba tumshukuru sasa Yesu sisi sote. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo, ibada ambayo tulikubaliana kwamba tuje mbele zako na dhabihu na matoleo yetu mbele za uso wako kwa ajili ya hekalu lako, kwa ajili ya nyumba yako, nyumba kwa mataifa yote. Na kama alivyosema Daudi, vyote tulivyo navyo ni vyako, na kutoka katika vile ambavyo umetupa ambavyo ni vyako tunakwenda kukutolea. Na kushukuru Yesu kwa sababu kazi itakayofanyika leo ni kazi naenda kuliinua jina lako, kuinua ufalme wako, naenda kuleta heshima kwa ajili ya jina lako mwenyewe. Naomba kambariki kila atakayetoa kwa moyo mkunjufu na wa hiari, kama watakatifu wa zamani walivyotoa kwa hiari. Nasi Bwana, moyo huo wa kupenda kutoa kwa hiari kauachilie katikati yetu, ili Bwana tufanye ile kazi ambayo umekusudia tuifanye, na tutoke tukiwa na furaha kwamba tulikuwa mbele ya mfalme na tumeleta vile ambavyo umetupa mbele zako kwa furaha. Tambariki kila mmoja, bariki mmoja mmoja, bariki familia, bariki kanisa lote. Tunarudisha sifa na utukufu kwako Bwana, maana kazi inayokwenda kutendeka sasa ni ya heshima kwa ajili yako Mungu wetu. Nashukuru katika jina lako Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na wote tuseme amina. Tumshangilie Yesu. Praise. Asante sana. Naomba tuketi na moja kwa moja nimkaribishe mwenyekiti wetu kamati ya ujenzi